Akanako kanakuwa kananipiga piga mabiti kitu ambacho akajui kama nimetoka unyagoni. We unitishi, mimi nishatoka unyagoni, nimefundwa. Yaani mtoto ndio kwanza tunaona. Yaani hapo nitishi chochote, kama mbwai ni mbwai, napiga la kushoto napiga la kulia. Simwachie Mungu.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa.
Yote umesababisha kipipi, umegoma kunihifadhi. Ila zingatia kutunza hadi maharage.
Hiyo ni kwa ajili yangu, kwa ajili tu ya kunikaidi na kutoroka kwenye himaya yangu, na inayofuata ni kwa ajili ya mwalimu wako jeuri zake.
Kagana yombe na malangwano yo wato changanya. Kagana yombe na malangwano yo wato changanya.
Haiwe za hapa.
Safi tu. Vipi, mbona hivyo? Mbona kama una furaha na mashamsham?
Aiwe bibi, niache mie kidogo. Wenye chuki, fitina, walioenda kwa waganga na akiwemo na kichaa wako huyo, mwambie hivi Memena anaolewa na Kavungwa. Kwa hiyo ndugu wangu, nimekuja hapa kukualika. Mimi na wewe hatuna hata tatizo lolote. Ni huyo tu mdogo wako alolifanya hili jambo mpaka mimi nawe tukawa tuelewane. Kwa hiyo mama, karibu kwenye shughuli.
Jambo jema sana rafiki yangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Alafu ni vibaya sana kunihusisha katika jambo ambalo mimi sihusiki.
Kwanza yupo. Wewe msichana, toka humo ndani, Kavungwa na Memena.
Ndeloza. Hebu acha kupiga makelele. Huyo mtu unayemtaja humo ndani hata hayupo.
Nisikilize mama. Awepo asiwepo, jua ndio hivyo, Memena anaolewa. Na ninakutaka nikukute kwenye shughuli pale. Yaani nikuone nikitoka hapa mama huyu, nikitoka hapa oda huyu, nikitoka huko oda huyu, na umwambie na huyo kichaa yako aje awe mpishi pale. Sasa usije nikuone wewe na mdogo wako lenu hili moja.
Ah, Ndeloza, nashukuru kwa kunifikishia mwaliko. Mimi nitafika.
Udugu wangu mimi ndo kama hivyo, niache mie.
Dada Kipipi, yaani nimefurahi sana ulivyokuja nyumbani.
Mdogo wangu, mimi mwenzako taarifa zako kanipa dada yako. Nikasema aka ngo nikamwone mwali wangu, ila shoga yangu njoo kama nataka kukupenda penda, umependeza tayari.
Asante. Hapa penyewe nimeshaongea na Kavungu. Kwa hiyo swala la ndoa, kesho jioni nafunga ndoa, yani inaisha hivi.
Ah, shoga yangu una baya. Wewe una baya. Shoga yangu, mimi ndo nimekuja sasa mwali wangu. Nimekuja kukupa mawili matatu, kukusii, kukusaa, sijui wanasema. Si unajua mimi mkungu wa dunia.
Kujua.
Unajua kazi yangu sina mbambamba. Jambo dogo kwangu kubwa. Sasa nikupe mbinu jinsi ya kuishi na wanaume. Si unanielewa? Mdogo wangu, nakuomba kama utaingia kwenye hiyo ndoa, mwanamume usimdekeze. Mwanamume usimdekeze. Kwanza hii tabia kuinjikia maji kuwapelekea chooni, acha, utatoka vigimbi vya mkono, sio na utakoma bado mdogo. Mdogo wangu ndo kwanza nakutegemea children. Akikusanya Kavungwa na kuomba mwekee upupu. Akia maji kumi, afu habari una.
Dada.
Nakwambia hivyo, wanaume ukiwadekeza shogangu wanavimba vichwa. Si hivyo tu. Ndani akisema, "Hey, mimi narudi zangu saa 8." Shogangu nakuomba, mtilie dawa kwenye chakula. Alishe, alishe, alishe hadi atafute feni lilipo. Ila sasa nakuomba katika yote utakayoyafanya, ndugu yangu usiachike.
Ayawi ayawi, sasa wanabigwa sasa hivi kumekucha. Wanabigwa wote, hakuna kulala, wanabigwa wote. Changamka mama.
Hakuna kulala. Kuna bonge moja la sherehe, bonge moja la shughuli la mpendwa wetu Kavungwa na Memena. I want to marry me. Piga kelele kwa Memena yake na Kavungwa anaenda kuona wewe. Sasa tunaenda kukaribisha kina mama wote, kina baba wote, wabigwa, wazee wakubwa, wazee kwa vijana wote, yani wote mnaolima msimu sio wa kulima, mambo haya sio wa kulima, itakiwi kulima yani sasa hivi. Sasa hivi shughuli imetwala, sasa hivi shughuli imewaka, shughuli pambe. Mwiba, zumzumzum, zumzumzum. Yani hii shughuli inakwenda kutoka, tunaenda kufufua mpaka mizimu, mpaka mizuka, wachawi wote, waganga washirikina wote. Wote lazima, hakuna kupaa hiyo siku, maana hiyo siku itakuwa ni hakuna kulala, nakwambia hiyo siku haruki mchawi, haruki mchawi aina yoyote. Itakuwa mambo hivi, mambo humu mwiba mzuzumzum mzumzumzum. Wale wenye roho za kunja, wale wenye roho za matashtiti, wale wenye roho mbaya, wale wenye hapa, wale wenye hapa, hakuna kupoa wewe. Ni mwendo wa ubweche, ubweche, ubweche nyama kusosomora, ubweche nyama kusosomora. You I need your marry me. Memena na Kavungwa wewe. Hapa nipita, hapa nipita huko. Unaweza ukapita huko ukakutana na wachawi, ukapita huko ukakutana na baraka. Nipite wapi mimi? Ken. Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. Bwaga anaenda kusababisha ndani ya Memena is Kavungwa is I want to marry you.
Usiachike kwa tuzalilisha. Si unanielewa? Wanaume siku hizi wachache, wanawake ndio tuko wengi. Na ndio maana wengine wako barabara wamejipanga mafungu kama dagaa. Si unanielewa? Jitahidi fanya unachofanya, lakini kwenye ndoa usifanyaje? Usiachike mdogo wangu, utatutia aibu. Hem, tuveshe mavazi basi sigara zako. Ndio hajaolewa, mimi sijaolewa, unavyotuona. Tunazitaka hizo ndoa na sisi wanaume wangetua tungewasulubu. Si unanijua? Yaani mimi akinipiga mwanamume nampiga mara tatu. Najua nguvu ya kupigana una. Sio bondia kama mimi. Si unajua? Akikupiga siku kavungwa ndani ya nyumba, naomba mkabe, mvizie. Akilala tu niga, niga, niga. Huwezi kuniga, chukua mto, ziba pua.
Sasa dada, hapo nitakuwa namkomoa mume wangu jamani.
Wewe ndo mafundo nakupa mimi, hutoyasikia kwa kungu yoyote ninavyokuambia. Na ndio maana mimi nikaitwa kungu wa dunia. Si unanielewa? Mimi wanawake wote, mimi wenzako wananijua kipipi nani. Nikimfunda mwali haachiki. Hii ndoa ya 30 sasa watu wapo wanadumdumu kwenye ndoa, ila mafundo ndo haya nakuomba. Si unanielewa? Hamna kupika saa 7, hamna kupika saa 6. Mwanamume sasa hivi atakiwa apike wewe. Wewe kazi yako hii moja, kuzaa tu. Na kama utafanya kwa ajili ya kumsaidia. Si unanielewa? Ila sasa nakuomba ili kanalo. Usimwambie dada yako Ndelosa. Maana sijakaa mafundo yangu naye akaenda kaagaa huko akanivujishia siri.
Mimi nimekuelewa. Sasa swala la kunipamba kesho, maana jioni ndo ndoa. Kwa hiyo hapo utajua utakuja saa ngapi ili nipendeze. Nataka nipendeze. Na kwenye swala la kuachika dadangu, hilo sawa, mimi mwenyewe siwezi kuachika.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakuomba mwali wangu usikae kae hapa nje. Unaleta picha ambayo watu wakikuona sija katokea kunguru mtu ukanyakuliwa kama mwanzo ukatutia aibu. Unalisikia poromondo ile kwa mbali?
Mabibi na mabwana, umutu, umutu, umutu. Unajisikiaje kukutana na MC Bwaga, Bwaga Iyala?
Wewe tena bwaga, ushaanza mambo yako.
Mbona pambe? Oho, kula chuma hiki. Tunaenda kutangaza harusi ya nani? Memena na Kavungwa. Memena is marry me. You know say that?
We usiniambie, yani huku kitu ndo nilikuwa nakisubiria hata si unajua tena na mambo yetu. Mama! Yaani usiniambie, yani naona kama unachelewa muda, yani natamani iwe sasa hivi. Si unajua tena.
Wewe.
Yaani nimemisi nakwambia wewe.
Yaani sasa tunataka tuone uno la nini?
Nimehamisi.
Tunataka tuone viuno vyenye sketi.
Yanakosaje? Yani hapo tena si unajua ile shamra shamra, yani nimemisi huku pembeni akiwa kipipi, huku kibiriti. Wewe tunakosaje?
Hata kama kawaida usikose. Kaambia hao wachawi wale wote wachawi walikuwa wanamenyelea menyerea na ndii Memena, wanamenyelea menyerea Kavungwa, sawa? Waambie ayawi ayawi sasa amekuwa, anasema olewe sasa kaolewa. Pambe upo nyonyo.
Wewe, yani nakuaminia ndugu yangu, yani huko kawafikishie wote waliokuwa. Tunaelewa tena.
Haya sawa.
Yale mambo yetu.
Alafu mimi vyu.
Kazi ya Bwaga anaitrendisha bibi, anaitangaza Bigwa mzima shughuli yako. Sasa akitokea tena kunguru mtu akakunyakua, shoga yangu tumezalilika. Na kwamba mwali wangu kakae ndani mpaka kesho, ila mimi baadaye nitakuja, nitakupa mafundo yote, nitakutimiza kila kitu. Mwali atakiwa akae ndani, mwali wangu usikae nje, mwali utaonekana mwali kiwanga wewe.
Sawa, mimi nitaingia ndani na sitotoka kabisa. Ila kwa jinsi ninavyomjua Bwaga, mbona Bigwa nzima itaelewa kwamba naenda kuolewa sasa.
Haya sawa. Na kwenye kipande cha siku ya shughuli, hata tutakufurahisha. Unajua Bwaga alikuwa mpiga ngoma kubwa. Alafu mimi ndo nilikuwa mchezaji wake. Tuko vizuri, si? Tuko vizuri. Tena hiyo siku nitakufurahisha siku ya shughuli. Nakwambia sasa hatari. Basi ndio wangu nenda ndani. Mimi acha niende. Sasa sijui mandazi mwenzio kibeti yupo. Acha niende baadaye nitakuja. Umesikia mwanangu? Nenda ndani basi jamani.
Sawa, naenda. Basi utamsalimia Kibiriti.
Ah, zimefika.
Mwambie nimemisi.
Shogangu za huko utokako.
Salama.
Mbona umepoa jamani udugu wangu? Hebu kabla ya yote nisije nikasahau hizi taarifa. Kaja hapa dadake Memena. Kaniletea taarifa za heri. Jamani. Kaniambia kwamba Memena na Kavungwa ndoa yao kesho. Kwa hiyo ndugu yangu amenisisitiza mimi na wewe tusikose kufika shughulini. Yaani nifanye hima hata kukubeba mgongoni nikubebe ili tufike tu twende. Sawa udugu wangu, ndio hivyo taarifa zilizopo.
Kwa hiyo alichoniambia Mkuza ni kweli.
Umeona na Mkuza?
Vipi? Mbona umepoa? Changamka!
Bwaga, kwani huwezi kuongea kawaida mpaka uongee na Mike bwana? Hebu acha kutupigia kelele.
Okay, famila. Kama mnavyoona Bwaga Eyara, I'm here the times nasi now. Nimekuja kuintroduce na kutambulisha harusi au shughuli ya ndugu yetu Memena na Kavungwa. Piga kelele kwa Memena wake na Kavungwa.
Mbona naomba utoke?
Shemeji yangu Kulabu, kuna mambo nimeongea na kaka yako na nimemuomba, amenikubalia, nimefurahi sana. Nilimuomba kwamba ile safari yangu ya kwenda mjini tuondoke wote, mimi, yeye na wewe, na amenikubalia. Lakini sasa amepata dharura, ameondoka. Akanambia kwamba kama atawahi kurudi tutaondoka wote, ila kama atachelewa mimi na wewe tutangulie mjini.
Kwani kaka ameenda sehemu gani?
Kuna rafiki yake amemsaidia kusafirisha mananasi sijui, ila ameruhusu kwamba kama atachelewa mimi na wewe tutangulie mjini.
Kwa hiyo kaka amekubali tuondoke wote.
Kesho kama hujawahi kupanda gari utalipanda shemeji yangu, uende mjini ukaangalia magorofa, na najua umemisi dada yako, ukamuone pia.
Sasa kwa nini tusiondoke sasa hivi?
Hapana, lazima tumsubiri, maana akasema kesho anaweza karudi. Asiporudi ndo tutangulie mimi na wewe.
Basi sawa, ngoja mimi nikachote maji ili nifue nguo. Kesho asubuhi mimi nitakuwa tayari nishajiandaa.
Taratibu sasa utaenda au
Subiri shemeji.
Yaani wenzee, siku ya sherehe, shughuli pambe murwa mubashara. You know Kilai? Why is Kilai kwenye sherehe ya wenzio? Okay, mimi nitakupa kitengo chako kama nilivyo, kama mimi MC, nitakupa bonge moja la kitengo. Si unaelewa? Nitakupa kitengo, wewe utakuwa mpishi. Baada ya kupika, utaenda pale kutenga bibi harusi na bwana harusi, utakuwa unawatengea pale sahani.
Bwana toka!
Okay. Bila kusahau DJ, hebu chapa goma la Bwaga. Mwiba nzumzum nzumzum mama. Mwiba nzumzum nyau nyau nyau. Mimi piu.
Haki yangu. Sasa umekaa hapo unajiuliza nini shoga yangu? Tena hata afadhali umekuja, wewe ndio kaoshe hivi vyombo, mimi nitoke hapa Niende zangu shambani nikachukue matunda, nikatafute na korosho niende nikauze. Nipate japo hela kuenda kumtunza bibi harusi. Nikakutafutie na wewe mdogo wangu jamani, hata 20,000 tu usikae kinyonge.
Shoga yangu na furaha hatari, fanya kama unaona kungu inaifanya kazi yangu na bado nipo sana. Upo? Hey. Na furaha leo. Si unaniona? Si umenielewa kwenye kipande hicho? Sina mbambamba kama unavyonijua kipipi, sina jambo dogo dogo kwangu kubwa.
Kulikoni mwenzetu, mbona hivyo?
Wewe unauliza kulikoni leo? Shoga yangu nimetoka kumfunda mwali wangu Memena. Si unanielewa? Kesho anaolewa na Kavungwa. Mishale ya jioni jioni hivi. Afu kungwi nipo, nishafanya kazi yangu. Bibi nimemfunda. Na imani ndani ya miaka 30 tutadumu kwenye ndoa. Na ndoa tutaishika, tutaishikilia, tutabaki tunaelea nayo juu kama hivi. Si unanielewa shoga yangu? Ana furaha jamani. Wao wanasema ati mimi naolewi, nataka niwakomeshe, nataka niwachambe hiyo siku ya ndoa. Na si hivyo tu, namtaka mchokozi akija, nimpige hadi shule yenyewe niharibu. Si unanijua napenda ugomvi kuliko kuwa dada yako. Mimi na dada yako nipo, afu kungu wako ndo naishi miaka yote nitakuwa naye bega kwa bega. Wewe ukichota maji mimi nitayaoga hayo maji.
Washemeji, mimi bwana nimekuita hapa, kuna jambo kidogo limetokea. Jambo lenyewe shemeji yangu, kuna kasichana fulani hivi niliteleza kidogo shemeji yako. Hivyo basi hizo taarifa amezipata dada yako, yani imekuwa balaa hapo ndani, hapaliki wala hapalaliki. Na nimekuita hapa shemeji na kuomba ukaongee naye, huenda wewe akakuelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji. Nitajaribu kuzungumza na dada ili mweke mambo yenu sawa, kwa sababu sipendi kuona kwanza mkigombana. Mimi napenda tuishi kwa amani na furaha katika hii familia. Na vipi, ulijaribu kuzungumza naye?
Nimezungumza naye lakini wala hataki kunielewa. Na kama unavyojua dada yako akinuna kiangazi mpaka masika.
Mimi namjua dada yangu jinsi alivyo na nishamzoea, kwa hiyo nitajitahidi niwezavyo ili nijaribu kuliweka sawa hili, kwa sababu mkiwa mnagombana hata sisi pia mnatukosesha amani.
Ni kweli shemeji, mimi naomba tusichelewe, twende tukaongee naye sasa hivi.
Subiri sasa. Dada yangu mimi ninamjua. Tukitoka tumuongozana wote itakuwa balaa jingine. Acha nianze kutoka mimi alafu wewe utafuata.
Kweli kabisa, wewe tangulia.
Haya.
Sasa hizo shamla shamla mbona kama unaolewa wewe?
Mimi mwenyewe riziki ya kuolewa sina. Ndoa wenyewe nimeitafutaga kwa manati, nimeilenga nikaikosa. Kama kaolewa Memena ndo nimeolewa mimi bibi, unanielewa? Na mtu akiingilia ndo Memena tulipu hii. Wala wasio akiingilia ndo Memena, watanijua. Nitapiga vichwa vya kobe mtaa mzima, bigwa mzima. Shoga inaongea kwa uchungu kwa sababu yani sikutegemea kama Memena ataolewa. Maana watu waliongea mengi, walichitiana, walinini, wakasema hataolewa. Wewe Mungu mkubwa, mwache Mungu afanye kazi yake. Kipipi? Mimi hapa. Mimi ndo kungwi OG.
Aya, na mimi nipo kitengo gani?
Jiandae na kupanga kisaikolojia. Kesho sio au nikupe MC mdogo wangu waribu. Maana nakuelewa na hujapoa, uchape wote. Shogangu mchangaji MKUZA akija. Mimi nakuelewa. Utakuja sijui.
Naomba nibadilishe kitengo tu. Kitengo cha chakula tu kinanitosha.
Kwenye ubwabwa eh? Nakuelewa. Sasa naomba mimi upande wa manyamanyama nataka vidali, mapaja na shingo. Zile filigisi tunasema sio wanakulaga wanaume sasa mambo haya hakuna. Tunakula sisi wanawake sasa hivi. Wanaume sasa wanakula kwa patilo. Mdogo wangu, ngoja nikaoge. Maana nanuka jasho, maana nahisi wiki mitatu atanisikia kipuyanga. Fiu, nanuka kama beberu.
Kaka. Kaka. Kaka.
Vipi?
Samahani kwa kukatisha usingizi wako.
Baluza?
Chewa. Hivi kaka, mama mkubwa na mdogo wake wameenda wapi?
Kwa mimi supervisor.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa